The name of Jesus. Help her. Take, hey, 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 hey. What have you done to them? Wewe. Hey, what have you done to her? Umefanyia nini?
Nimefunga maisha yake, watoto wake, kazi zake.
Eh? Umefunga maisha yake? Watoto wake? Eh? Umewafunga? Umefunga huyu?
Ndio.
Umefunga nini na nini?
Kazi.
Eh?
Kazi yake.
Umefunga kazi yake? Na nini ingine?
Ndio.
Sema kila kitu.
Biashara, biashara.
Eh?
Biashara.
Pesa zake?
Zote nilifunga.
Eh?
Nilifunga.
Umefunga zote? Pesa?
Ndio.
Nini ingine umefunga?
Watoto wake.
Watoto wake?
Ninawaangusha mtihani.
Eh? Ndio wasipite mtihani.
Niliwaangusha wawili.
Uliwaangusha wawili?
Na mmoja.
Uliwaangusha mmoja?
Bado.
Uliangusha akaanguka mtihani?
Niliangusha wawili.
Wewe ndio umeangusha wawili?
Ndio, bado mmoja.
Bado mmoja.
Ndio.
Unaangusha hao watoto wake waanguke mtihani kwa nini?
Ai, ni nyota.
Eh?
Ni nyota za hiyo boma.
Umechukua nyota zao?
Ndio.
Na huyu mama umefanyia nini ingine? Ndoa na nini umefanyaje?
Huyu mama alikuwa na kazi nzuri.
Eh? Alikuwa na kazi nzuri.
Lakini alipokuwa akitoka nyumbani nilifunga, alifutwa kazi akiwa kwa barabara.
Eh? Eh? Alifutwa kazi akiwa kwa barabara.
Ndio.
Akitoka nyumbani.
Ndio.
Alienda nyumbani kufanya nini? Eh?
2014.
2014.
Akitoka kwa matanga.
Ehe. Alitoka kwa matanga ya nani?
Nilifanya ya shemeji.
Ukaona amekuja na baraka ukamharibia kazi. Nani alifanya akafutwa kazi kwa barabara?
Alikuwa ametoka. Mimi.
Wewe.
Ndio.
Wewe ni nani wake?
Hey!
Wewe ni nani wake?
Mimi ni shemeji yake.
Wewe ni shemeji yake?
Ndio.
Jina lako nani shemeji?
Milka.
Eh?
Milka.
Milka.
Ndio.
Milka, mtu anakuja matanga, akitoka mazishi, unamharibia kazi, anafutwa kazi akiwa barabarani. Ulimfanyia nini ndiye akafutwa?
Huyu akiwa alikuja kulala kwa nyumba yangu.
Eh. Eh.
Nikachukua kiatu yake moja.
Eh.
Akaamuka akatafuta.
Eh.
Akatafuta, hajawahi pata mpaka wa leo.
Ulipeleka wapi kiatu?
Hiyo kiatu nipeleka kwa mganga.
Eh. Ndio ulifuta nayo kazi.
Ndio, kila kitu yake haijawahi kuwa.
Vile ulichukua kiatu na vile alitoka kwa matanga. Sasa vita yako na yeye ni nini?
Simpendi tu.
Umpendi tu. Upendi akibarikiwa.
Alikuja akakuwa kwanza kununua shamba akatoka kwa hiyo boma.
Eh? Ndiye alikuwa nini?
Alikuja kwa hiyo boma akatakuta.
Eh. Alikuja kwa hiyo boma akafanya nini?
Akatakuta akapata pesa akanunua shamba akatoka.
Oh, aliwakuta hapo nyinyi hamjawahi nunua shamba, yeye akanunua.
Ndio akajenga.
Akajenga.
Alikuwa anasaidia mother in law.
Ehe, hamkutaka.
Akapeleka watoto wake boarding schools.
Hamkupenda hiyo. Aya, nieleze vile mlimfuta kazi.
Hatutaki.
Mlifanyaje ndiye akafutwa kazi barabarani?
Kitu tulifanya, alienda kukata booking office.
Eh. Ehe. Ehe.
Badala ya waandike date, hawakuandika.
Ehe. Ehe.
Alafu
Wewe ndio uliwa confuse.
rafiki yake mwingine akaambia Muhindi, huyu anakudanganya alienda matanga.
Eh. Eh. Eh.
Tulikuwa naye jana town.
Oh! Rafiki yake akamchongea kwa boss.
Mwenye wanafanya naye kazi.
Akasema hakuenda matanga na alidanganya.
Tulikuwa naye jana.
Hebu sikizeni altar.
Ndio Muhindi.
Mtu anampiga vita. We, uko wapi? Uko wapi wewe? Milka.
Sai, sai.
Eh? Uko Soi. Ndio ulitumana uchawi.
Ndio. Ndio.
Ukatumia colleague wake.
Ndio.
Akaenda kwa boss akasema hakwenda matanga. Ndio afutwe kazi.
Ndio.
Hebu angalieni vile altar ziko foolish.
Akamwambia enda ulete risiti.
Eh.
Alipoleta risiti haina date.
Receipt haina date. Ni nyinyi ndio Ay, ay, ay. Ameenda matanga na baada ya mahali ameenda kufanya booking hata receipt anapewa bila date. So shetani amemtangulia mbele. Colleague wake kazini na alikuwa anafanya kazi wapi?
Alikuwa anafanya na real estate.
Na kaunti gani?
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi. Sikizeni. Colleague wake akaenda kwa boss akasema huyu hakuenda matanga, na alienda kweli. Kwa sababu uchawi umeanzia kule Soi. Uchawi umeanzia kule. Sasa muhindi anasema kama ulienda matanga kweli, hebu leta receipt. Receipt inaletwa, haina date. Hebu uliza jirani. Receipt haina date mbele ya muhindi, si umefutwa?
Receipt haina date mbele.
Alafu naambiwa uvunje, unacheza cheza. Eh? Sasa tangu siku hiyo umemharibu kabisa.
Anaanzishanga biashara.
Eh.
Tunatuma watoto wetu.
Mnatuma watoto wenu wanafanya nini?
Mzee wake ana roho safi.
Eh, mzee wake.
Watoto wetu wanaishi kwake ndio tunatumia.
Mnatumia watoto wake watoto wa huyo kufanya nini?
Ndio.
Watoto wenu kufanya nini?
Tunatumia watoto wake kuharibu maisha yake, wanaishi kwake.
Oh, umemtumia watu waishi kwake ndio mumpate.
Watoto wangu wanaishi kwake.
Okay.
Na mzee wake.
Oh, watoto wako wewe Milka wanaishi kwa huyu.
Ndio. Ndio.
Sasa watoto wako wanafanya nini?
Oh, watoto wangu.
Eh.
Mzee wake anawapenda kuwatuma tuma.
Aha.
Akiwatuma ndio tunatumia.
Eh. Watoto wako wanakuletea nini ama wanakuambia nini?
Oh, wanaenda wanafanya mambo yake kwa duka yake.
Wanafanya nini?
Wanapeleka uchawi kwa duka yake.
Kwa duka ya huyu mama.
Anakaa hakuna customer hata mwezi.
Anakaa bila customer hata mwezi. Kwa sababu wewe Milka ndio umeroga biashara yake.
Ndio.
Mganga wako ako wapi? Mganga wako ako wapi? Eh?
Uko ushago.
Mganga wako ako wapi?
Uko ushago.
Uko ushago?
Ndio.
Uko Soi?
Ndio.
Uko ndio umemfungia? Mpaka sasa anahangaika na unafurahia eh?
Ndio. Hata kijana yake alikuwa ameenda college.
Ah, na watoto wake umefanyaje?
Watoto wake tulifunga.
Ongea kwa sauti.
Watoto wake walikuwa werevu.
Umewafunga pia?
Ndio.
Walivyoenda college uliwafanyaje?
Alienda tu mwezi mmoja tukafunga pesa.
Mkafunga pesa.
Akakaa kwa nyumba.
Wanakaa kwa nyumba.
Na alivaa ingie Nairobi.
Anayefanya ukopoteze pesa watoto wako wakae kwa nyumba bila kusoma. Holy Ghost fire. Anayekutime ukienda ushago akupokonye kiatu akupeleke kwa mganga ufutwe kazi ukiwa barabarani. Holy Ghost fire. Anafutwa akiwa kwa gari. Ametoka bara, ako kwa gari anaenda Nairobi. Kiatu kilishachukuliwa ushago, kazi imeisha. Anafika kwa mhinda anaambiwa leta receipt. Shetani ashamtangulia, receipt haina date. Ambia jirani, wewe acha kucheza nayo madhabahu, vunja.
Wacha kucheza na hiyo madhabahu, vunja.
Mwambie vunja hiyo altar.
Vunja hiyo altar.
Haya Milka, fungua huyu, fungua, fungua haraka. Mregeshe. Mregeshe wewe, regesha, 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 regesha wewe, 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 come out, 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 come out. Jesus name, Jesus name,
Amen.
Jesus name.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Come here. Unaendeleaje Milka?
Mimi si Milka, naitwa Caroline.
Eh?
Naitwa Caroline.
Ah, we ni Milka. Umeniambia we ni Milka.
Naitwa Caroline.
Naitwa Caroline.
Ndio.
Milka ni nani?
Milka ni shemeji yangu mkubwa.
Shemeji yako mkubwa?
Mali nimeolewa.
Mali umeolewa.
Ndio.
Ulienda matanga, ukafutwa gari kwa kazi, ukafutwa kazi kwa gari.
Ndio.
What happened?
Nilipokuwa nikitoka nyumbani, Muhindi alinipigia akaniambia.
Akakupigia simu ukiwa kwa gari? Akakwambiaje?
Akaniambia, unakuja siku gani? Nikamwambia nakuja kesho. Nilikuwa nimechukua off ya siku 3.
Eh.
Akaniambia ukikuja immediately ukuje kwa ofisi yangu Westlands. Nikaenda kwa ofisi Westlands.
Ofisi yake wapi? Eh.
Kwa nafanya Lavington.
Eh.
Akaniambia kuja kwa ofisi yangu Westlands.
Eh.
Nilipofika Westlands, akaniambia mbona unatumia uongo na nimefanya na wewe kwa muda wa miaka 5 kazi. Ungeniambia unataka off ningekupea.
Eh.
Nikamwambia si uongo, hata nilikuwa na picha za matanga.
Eh. Akakataa hizo zote.
Nikamuonyesha, akaita colleague wangu mwingine. Akaniambia nani, si uliniambia huyu mlikuwa na yeye town? Akasema ndio, si ulikuwa na wewe, si uambie tu bosi ukweli. Akaniambia kama unataka proof ulikuwa umeenda nyumbani, enda ulete receipt.
Eh. Akakutuma receipt.
Bahati mbaya receipt yangu haikuandikwa date na sikuwa nimeona.
Haukuona.
Sikuona. Akaniambia niende for 1 month atanirudisha.
Ikaenda hivyo.
Ni miaka.
Oneni. Kolika anakuja anaprovia boss tulikuwa na yeye town. Ai. Ojay niko na kazi kwa hii Nairobi. Ameenda matanga kwao for real. Mbele ya boss. Kuna agent wa shetani wa kujitolea. Kuja. Wewe hatukuwa na wewe hapa town, ambia boss ukweli. Hey. Unasikia maneno hapo? Ambia jirani adui wa kujitolea. Anajua vizuri wewe alienda matanga, lakini anakaza macho tu, wewe sema ukweli, tulikuwa na wewe hapa town. Ambia tu boss ukweli. Na ukweli alienda matanga. Ulipoteza kiatu
Tukiwa kwa hiyo matanga nilienda na sisters wangu. So tukashukia, yeye anaishi kwa boma. Tukalala kwa nyumba yake.
kwa nyumba ya Milka.
Nilipo Nikiamka asubuhi nilikuta one piece hakuna.
Uyapo amka asubuhi. One piece.
So vile niliuliza uliza kiatu, watu wakaitake it like a joke. Kwani sasa unataka kumaanisha kuna mwizi wa kiatu hapa? Na mtu akiiba kiatu moja atavaa aje?
Na umepoteza ya ukweli. Aje?
Kila mtu akaichukulia tu simple, hata mimi nikaacha, ikabidi nimeenda kununua kiatu ingine.
Kiatu kilichukuliwa na Milka na akakupeleka kwa mganga, ndiye akakukoroga kazi, kwa sababu wewe umeenda kwao na umekuja ukiwa mwerevu mpaka ulinunua shamba hapo kwa mume wako.
Nilinunua shamba mbili.
Hapo kwa mume wako. Wapi hapo?
Soi tu huko lakini kando Kitale.
Soi ni wapi? Kitale. Oh, so mali umeolewa ulinunua shamba.
Mahali nimeolewa Soi, shamba ya boma ni ndogo.
Ulinunua, so ulinunua muende muishi huko.
Kando.
Oh, ulikuwa unafanya kazi ya nini? Hiyo ya agency. Oh Lord Jesus.
Tangu wakati hiyo sipatangi kazi, wakinitafuta wananitafutanga saa ile simu yangu haiko.
Hujawahi recover tena. Na kuna watoto wa mtu mwingine unaishi nao kwa nyumba, ni watoto wa nani?
Watoto wa Milka, wa mashemeji yangu ni vijana teenagers.
Watoto wa Milka. Wanatoshanaje? Kila monitoring spirits wenye wanaishi kwa nyumba yako, Holy Ghost
Fire!
Hao watoto kama ni mimi, bahati yao. Ambia jirani, bahati yao si kwa OJ.
Bahati yao sikoje?
Au bagi zao ningepack kesho asubuhi. Ambie rudi. Ambie kesho ni mbali.
Sahihi.
Na niseme kila mtu aende kwa mama yake. Sema kila mtu aende kwa mama yake.
Kila mtu aende kwa mama yake.
Kila mtu aende kwa mama.
Kila mtu aende kwa mama yake.
Sa una biashara ya duka sahi?
Niko na biashara ya kuuza nguo.
Unauza wapi?
Tasia.
Tasia. Tasia ni hapa Nairobi.
Gate B Nyayo huko Embakasi.
Okay. This is your altar. Huwa umeabudu hapa hizi siku ama leo ni mara ya kwanza?
Hapana, nilikuona kwa TV, it's like juzi, nilikuwa nimekaa kwa duka siuzi like 15 days. Nikaamua hiyo siku sitafungua, nitakashinda kwa nyumba. So nikashinda nikiscroll TV, nikakuona juzi, nikakuwa nikuje Friday, the whole of that week nikakosa pesa. Jana nikashinda pia kwa nyumba, nikasema nikaenda nikafungua, nikakaa hapo mpaka jioni, sikupata pesa. Nikarudi kwa nyumba. So nikaambia rafiki yangu fulani, nataka unisaidie na pesa, nataka kwenda kutembelea sister yangu mahali. Akanitumia usiku kitu saa 5.
Pesa ngapi?
Acha nisiseme.
Sema tu, si mimi ndio nakuuliza.
300.
300. Ulikuwa unataka kwenda nayo wapi?
Nilikuwa nataka nitumie kama fare kukuja hapa.
Kukuja hapa.
So nikamwambia naenda kutembelea sister yangu.
Ah. Oh. Kumbe ulikuwa unakuja hapa.
Na saa 4 usiku akanitumia.
Niangalie. Biashara yako na neema yako na nyota yako nimekuregeshea.
Amen.
Yote imerudi.
Asante.
Kuanzia kesho maisha yako inarudi penye ilikuwa.
Asante.
Amen.
Inarudi penye ilikuwa.
Amen.
Uende uanoint hiyo duka na hii maji. Ah, mchawi amekuachilia kuanzia leo hatasikia mambo yako tena.
Amen.
Hata watoto wangu.
Listen, woman, make this your altar, okay?
Amen.
Ndio ikudefend. Sawa? Go, you are free.
Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
Somebody clap for Jesus.
Lord.